Mashabiki wa Yanga ni wa dhahabu sana.
Katika maajabu uliowahi kushuhudia katika soka, lakini mashabiki wa Yanga wana appreciate, wanapiga makofi, wanaonesha kwamba wamepambana, lakini hawajapata walichopambania.
Hii ni timu wa wananchi ambao wamekula kiapo cha daima mbele nyuma mwiko.
Uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Furaha na huzuni yao ipo kwenye chama lao. Wanajivunia kuwa mashabiki wa Yanga, wanaipenda na kuheshimu nembo ya timu yao. Wao ni Yanga Africans. Yanga hii ni zaidi ya kila kitu kwao, ni timu inayowapa furaha na kutamba mtaani. Wanatambua maadui ni wengi, wameamua kuziba masikio na kusonga mbele zaidi. Hakuna barabara isiyo na kona, na hiki ni kipindi cha mpito, na bado wapo kwenye vita. Walipoteza pambano tu, kesho yao ni bora kuliko ilivyo jana. Wananchi wameteleza, wataamka na kurudi kule wanapopaswa kuwa, na hii ndio maana halisi ya timu kubwa. Imekuwa stori kubwa sababu wanaofahamu ubora wenu. Yanga hii ina mashabiki wakomavu wanaojua nini maana ya soka na kuvaa jezi ya kijani, wanaoamini katika ubora wa miguu ya wachezaji wao. Yanga itaamka tena, itaamka kwa kishindo kuliko jana. Si wanacheka, waache waendelee kucheka, lakini wanafahamu mziki wa wananchi. Huu penyo waliutafuta kwa muda mrefu, na bahati mbaya kwao hautadumu. Ewe mwananchi, jipige kifuani kisha sema mimi ni Yanga, timu yenye viongozi makini. Jivunie sababu unashabikia kilicho bora kabisa. Ni dhambi kubwa kuwa shabiki wa Yanga na kuikatia tamaa timu hii yenye kila aina ubora. Ni kwanza vita inaanza, wamemkanyaga nyoka mkia na kesi bado ipo mahakamani. Wachezaji wenu siku zote wanajitoa kwa moyo kuhakikisha mnapata furaha. Kama mlipata raha kumshindilia mtani 5-1, wai mvunjike moyo hivi sasa. Endeleeni kuungana na kuwapa moyo vijana, kisha nao watajitoa zaidi na zaidi, na hapo watapasuka watu za kutosha. Nyinyi ni jeshi la nje ya uwanja, hamjapotea, mtainuka tena, mtaimba tena na kurudi tena kwenye ubora wenu, kwani hii ni zaidi ya club. Daima mbele, nyuma mwiko. Mimi ni Steve Champion.